Na CEO apokei simu, hashiki simu. Narudi kwa rais hapa. Leo paka kiwe. Endelea kutupa vitu.
Bwana taarifa.
Sisi ndio tuna haki na Babati na Manyara kwa ujumla.
Kwa maana ninyi ni wa kwanza, kwa hiyo wao ni wakuja.
Yeah.
Watu wakuja waweza wakawasumbua ninyi. Sawa.
Yeah, ni kweli sisi tupo nyumbani.
Sawa. Sasa mimi nimekupigia kwa sababu kuna sakata ambalo lipo na nikasema kwa uchache sana nataka walau tupate clarification. Tuko kwenye segment ya friji bovu hapa na mengi sana jana yamezungumzwa sana kuhusiana na klabu yako ambaye wewe ndio rais wa klabu hiyo. Before kabla haijawa Fountain Gate, Singida Fountain Gate, mlikuwa mnamiliki mchezaji Yusuf Kagoma na baadaye Yusuf Kagoma akatimkia Simba, kwa maana mkafanya makubaliano na mchezaji huyo akawa halali na akawa anacheza mechi zake. Jana Young Africans wameanika mikataba kwamba mchezaji huyu tayari alishasajiliwa na klabu hiyo, kwa maana hata ninyi, kwa maana Singida Fountain Gate mlishapokea mzigo wa milioni 30 na wakaweka hadi bank statement, kwa maana kila kitu walishamaliza na mkataba wao wa mchezaji wakauweka hadharani, lakini mchezaji anacheza Simba na wakasema hata fedha zile za Nixon Clement Kibabage ambazo mlizihitaji waliweka tayari kwenye akaunti yenu, lakini wanashangaa why mchezaji anacheza Simba na achezi kwao, na wametoka pia hadharani. Wanataka kufahamu kwamba vipi mchezaji huyu ni halali wa Yanga au halali wa Simba, lakini vipi maelewano na makubaliano ya Yanga nanyi yalikuwaje? Pengine Rais, unaweza ukatupa kwa uchache sana.
Nadhani swala hilo ni la kisheria na kulingana na utaratibu wa ufanyaji kazi wetu, mzungumzaji wetu kwenye masuala ya kisheria ni mwanasheria wetu, lakini kitu si pekee ambacho naweza kusema nimepitishwa na Yanga.
Ndio.
Yanga ni klabu kubwa, very professional club.
Ndio.
Nisingetegemea wakaja na argument hizo ambazo kwa kweli nadhani wanakwenda kuwadanganya tu wanachama wao, na mimi naiheshimu sana Yanga na uongozi wake wote.
Ndio.
Nisingetegemea waje na argument ambazo hazina mashiko. Kwa hiyo details za issue hiyo anaweza kuiongelea mwanasheria wetu ya, lakini hakuna kitu ambacho kiko nje ya makubaliano na Yanga wanachokifahamu.
Sawa.
Nadhani wanajaribu ku twist tu the issue yenyewe ilivyo, pengine kupata attention, lakini na sikutegemea klabu kubwa kama Yanga ifanye hiyo, na sisi tumeamua kuconcentrate na kutengeneza timu yetu ili kila atakayekuja Babati tuendelee kumkanda. Kwa hiyo hatusingependa kutoka kwenye attention ya kitu kikubwa kilicho nacho mbele yetu.
Lakini attention hiyo wanaoitafuta ni kama vile wanataka kumnyong'onyesha mchezaji. Unadhani wanataka kuwatoa ninyi kwenye reli ambao kwa sasa mnakuja vizuri, ama wanataka kumnyong'onyesha mchezaji pengine apoteze focus yake, kwa sababu wameweka wazi kila kitu, hadi tiketi ya ndege walimtumia Yusuf Kagoma kutokea Kigoma kwenda kusaini mkataba pale mitaa Jangwani, na jana wamemwagika, jana wamemwaga kila kitu hadharani, kwa maana mkataba sijui wamekuja hadi na bank statement, kwa maana ninyi mlipokea malipo, lakini iweje mchezaji huyu afanye double signing, kwa maana assign Yanga then assign Simba?
Ndio maana nakwambia sielewi hasa nia yao ni nini, lakini details zitazungumzwa na mwanasheria wetu Omari Kilwanda, na mimi pamoja na timu yangu ya management tusingependa kutoka kwenye attention na concentration ya mechi zetu zilizoko mbele yetu. Sio jambo ambalo tunataka kulitilia maanani kwa sasa. We want to concentrate na issue yetu ya kuhakikisha kwamba tunaendelea kushinda na kufanya vizuri kwenye ligi kuliko kuzungumzia vitu ambavyo sio priority kwa sasa. Okay.
Lakini kimoja tu, kama rais wa klabu unaweza uka clarify hii kwamba na Young Africans mlikaa mezani mkajadili hilo swala na pengine mkampa mchezaji baraka zote aende akacheze Young Africans, kwa maana Yusuf Kagoma.
Ndio maana nasema details za kila kitu ukiwasiliana na mwanasheria wetu hata naweza kukueleza. Kuna mahali ambapo Yanga hawasemi ukweli wa kilichotokea, na pengine haya ndio yanawafanya kila mara wanapata matatizo wanapokwenda kwenye kesi za FIFA.
Ndio.
Sidhani kama wako wanachokifanya ni kitu sahihi kwa klabu kubwa kama Yanga. Waseme ukweli, wawaambie wanachama wao ukweli kuhusu jambo la Kagoma. Yeah, kwa hiyo mimi hiyo ndio ingekuwa statement yangu kwa sasa, na nakushauri wasiliane na wanasheria wetu ili aweze kukupa details za what happened kwenye kesi hiyo.
Sawa. Na sasa kwa maana hiyo mwanasheria wa Singida Fountain Gate anaweza akaelezea kila kitu, kwa maana sasa wa Fountain Gate, mwanzo alikuwa Singida Fountain Gate, anaweza akaweka bayana kila kitu.
Yeah, yuko available na yuko tayari kuweza kuwasiliana na mtu yeyote anataka maelezo yaliyo sahihi kuhusu sakata la Kagoma.
Ndio.
Yeah.
Sawa. Basi sawa, sitamtafuta mwanasheria, lakini vipi kuhusiana na wachezaji ambao bado hawakupata hiyo kibali kwa maana ya kuanza kucheza kutumikia klabu yenu, na hata juzi tumeona amecheza na Ken Gold, bado wachezaji hao hawajaonekana, kwa maana kwamba bado mambo yao hayajaenda sawa ama inakuwaje?
Tuko kwenye hatua za mwisho, ni mchakato, tuko kwenye hatua za mwisho. Naamini katika mechi za karibuni zinazokuja mambo yatakuwa sawa na tutaanza kuwatumia wachezaji wetu, lakini bado kikosi kilichopo kinafanya vizuri na mwalimu anaridhika sana sana. Itaongeza tu changamoto ya kugombania namba, lakini kikosi kilichopo bado ni kizuri na hata hao wanaokuja bado ni wachezaji wazuri sana. Kwa hiyo kutakuwa na ushindani mkubwa sana wa namba na kikosi kitakuwa bora sana.
Sadakta kabisa. Neno lako kwa mashabiki ambao wanafuatilia timu yako kwa ukaribu sana, naona mmeanza kuongeza mashabiki wapya kwa sababu timu inafanya vizuri.
Kwanza nishukuru kwa support kubwa tunayopata kutoka kwa mashabiki wengi wa Manyara na nje ya Manyara. Tumekuwa tukipokea simu nyingi za pongezi kwa kazi kubwa tunayofanya. Kwa hiyo tunawashukuru sana, na sisi tunataka kuambia kwamba tunaendelea kuhakikisha tunatengeneza wachezaji wazuri kwa ajili ya nchi ya Tanzania ambao watakwenda kuisaidia sana taifa hili katika siku zijazo.
Ndio. Basi bwana Rais, mimi nikushukuru sana, kila la heri katika majukumu yako, lakini pia kuhakikisha Fountain Gate inafanya vizuri.
Asante, nashukuru sana.
Asante sana. Yes, Bwana Lusajo Frank, umemsikia Rais anasema yeye anashangazwa kuona Young Africans, klabu kubwa kama klabu ya Yanga, wanafanya mambo kama yale waliyofanya, akiamini ni masuala ambayo hayana mashiko kabisa.
Ndio.
Lakini pia anasema Young Africans wanajaribu ku draw attention na huko pia wanajaribu kuwatoa wao kwenye reli, na wao wana focus kabisa na mechi zao, wana focus na ligi, huku pia wakisema wanawahadaa mashabiki zao na wanachama, kwa maana wanawaongopea.
Yani hapo tukitengeneza kichwa cha habari.
Hapo ndipo nitakapojikita na kuangalia ambacho kilisemwa na mwanasheria wa Yanga kwenye presi yake ya jana.
Ndio.
Ndio.
Awali ya yote niseme kwamba tumesikitishwa na ile presi jinsi ilivyotolewa, haswa kuihusisha Fountain Gate Football Club katika kuvunja taratibu, kitu ambacho si cha kweli. Ukweli ni kwamba kipindi tunafanya majadiliano ya kumuuza Yusuf Ali Kagoma, kulikuwa tayari kuna majadiliano yalishaanza ya kumuuza Nickson Kibabage, kwa maana kipindi kile Nickson Kibabage alikuwa na yuko Yanga kwa mkopo.
Ndio.
Kwa hiyo kipindi mazungumzo yanafanyika na walishaonesha nia ya kutaka kuendelea na mchezaji yule moja kwa moja. Sasa ilivyokuja swala la Yusuf Kagoma likawa linajadiliwa kwa pamoja, na ndio maana ilipofika tarehe 27 mwezi wa 3 mwaka 2024, mikataba miwili ilisainiwa kwa wakati mmoja ya Yusuf Ali Kagoma pamoja na Nickson Kibabage, na tofauti ikiwa ni majina tu, lakini kwa maana ya thamani walikuwa sawa sawa, milioni 30 huyu, milioni 30 huyu.
Ndio. Sawa sawa.
Namna ya malipo yalikuwa sawa sawa, kwa maana nusu italipwa ya kila mchezaji italipwa mwisho wa mwezi wa 4 na inayobaki italipwa mwishoni mwa mwezi wa 6.
Ndio.
Na ndicho ambacho kilifanyika mwishoni mwa mwezi wa 4 ililipwa milioni 30 na ndiyo nafikiri ile risiti ambayo alionyesha jana mwanasheria, ile haikulipwa kwa ajili ya mchezaji Yusuf Kagoma peke yake, si kweli.
Sawa sawa. Ndio.
Ukweli ni kwamba ilikuwa milioni 15 inaenda kwa Yusuf Kagoma, milioni 15 inaenda kwa Nickson Kibabage. Sasa kilichotokea ilipofika Juni hawakulipa ile milioni 30 iliyobaki kwa ajili ya wachezaji wawili. Sisi kama klabu Juni 30 ilipopita, Julai tukakutana kujadili the way forward. Tukiwa kama wanasheria na baadhi ya watu wengine tukashauri kwamba kwa sababu hapa mkataba ulitakiwa Juni ulipwe, kwa hiyo hapa mkataba huu kwa kisheria manake Yanga wamevunja Fundamental term, yani moja kati ya sharti la msingi la kuto kulipa fedha ya hawa wachezaji.
Ndio.
Kwa hiyo kilichofanyika tukasema, lakini Nickson Kibabage bado yuko kule Yanga kwa mkopo, na sasa na thamani yake ni milioni 30. Kwa hiyo sasa tuwape taarifa Yanga kwamba mkataba huu wameuvunja, na sisi tena hatutoendelea na mauziano ya Yusuf Kagoma kwa sababu wao ndo wamevunja, na ile milioni 30 ambao walilipa tarehe mwezi wa 4 itatumika kwa huyu mchezaji nani Nickson Kibabage.
Nickson Kibabage. Ndio.
Na ndicho kilichotokea tarehe 6 mwezi wa 7 mwaka 2024 tuliandika notice ile ya kuwapa taarifa kwamba kwa mujibu wa kifungu cha 3 kifungu kidogo cha kwanza cha mikataba yote miwili inazungumzia namna ya malipo. Nyie Yanga mmeshindwa kukidhi matakwa hayo. Kwa hivyo sasa hili dili ya Yusuf Kagoma limekufa rasmi. Badala yake sasa ile hela ambayo mlilipa ile milioni 1 milioni 15 itaenda kulipa deni la Kibabage kwa sababu uko naye. Kwa hiyo Kibabage sasa tunawapa na release letter kwenye ile barua, japo yeye mwanasheria aliamua kusoma kipengele kile cha kimoja na akatafsiri tofauti kusema eti sisi tuliwaomba kwamba ile hela waliolipa kwa ajili ya Yusuf Kagoma ikatumika kwa Kibabage. Si kweli, hatujawaomba hivyo. Ile ilikuwa huko, ndio maana huku juu hakusoma kwamba tuliwapa taarifa mmevunja. Na yeye mwenyewe jana kwenye press yake kakiri kwamba tulipokea barua hatukujibu. Yeye ni mwanasheria, anakiri kwamba na anafahamu, mwanasheria yote anafahamu kwamba ukipewa taarifa au ukaelezwa jambo ukakaa kimya bila kulijibia, tafsiri yake umelikubali. Silence means acceptance duniani kote. Hata mwanasheria anaanza kusoma leo anajua hiyo misingi ya kisheria kwamba kama hujaizungumzia hoja maana yake umekubaliana nayo.
Ndio.
Sasa sisi kama Fountain Gate tunaomba wanahabari na wapenda soka watusaidie kuwauliza klabu ya Yanga maswali yafuatayo.
Ndio.
Je, mkataba wa Nickson Kibabage ulikuwa wa shilingi ngapi na utaratibu wa malipo ulikuwaje? Namba 2, mkataba wa Azizi Andabwile ulikuwaje na wa shilingi ngapi? Na wachezaji wote wametoka kwenye klabu yetu, walienda endaje? Kama tumewapa bure watuoneshe hiyo mikataba. Na swali jingine, kwa nini waliamua kupandisha mkataba wa Yusuf Kagoma peke yake hali ya kuwa wakifahamu kwamba hivi kila majadiliano yalikuwa yanafanyika kwa pamoja na malipo haya yalikuwa yanalipwa bila kuseparate, bila kutenganisha kusema hii ya nani na nani, kwa namna ambavyo tulivyokubaliana.
Ndio.
Namba 3, je, kama kweli ukisoma ile mikataba yote miwili kifungu cha 4 kinazungumzia masuala kwamba muuzaji kwa maana Fountain Gate atatakiwa kukabidhi zile nyaraka za uhamisho, transfer documents, pale ambapo fedha inapomaliziwa kulipwa. Swali linakuja, kama kweli walilipa tarehe 30 mwezi wa 4 bilioni 30 kwa ajili ya Yusuf Kagoma, kwa nini hawakupewa leseni yao, na kwa maana hauwe uhamisho mpaka mwaka mwezi wa Julai? Mchezaji Yusuf Kagoma alikuwa anaendelea kusoma yuko Fountain Gate Football Club, na wao kuja kuibuka huu mwezi wa 9 kuja kulalamika. Hapa pote walikuwa wapi? Hiyo moja.
Ndio.
Hiyo hoja nyingine, kama kweli kuwasikiza speech yao ya jana kwamba anasema kwa mujibu wa mkataba waliouweka ulikuwa badala ya kulipa milioni 30 ndipo waliruhusiwa kuongea na mchezaji Yusuf Kagoma.
Ndio.
Swali linakuja, mwanasheria anatuambia walilipa tarehe 30 mwezi wa 4, lakini hapo hapo anatuambia wao walimtumia tiketi ya ndege Yusuf Kagoma tarehe 27 mwezi wa 3 na kusaini mkataba tarehe 28 mwezi wa 3. Swali linakuja, kati ya tarehe 30 mwezi wa 4 na tarehe 27 na tarehe 28 ya mwezi wa 3, ipi inaanza?
Ndio.
Kwa nini sasa wanasema baada ya kusaini kulipa ndipo wao wakaruhusiwa kuzungumza na nani? Kuzungumza na mchezaji.
Ndio.
Waseme kwa nini mazungumzo yalifanyika kabla ya na halafu inaonekana malipo yako mbele? Na kwa nini hawajasema hayo mambo? Kwa hiyo sisi tunasema kama Fountain Gate tumesikitishwa, na kimsingi kabisa wawe wa kweli na hili jambo kwamba sisi hatuna jambo tulilofanya baya, wao ni ukweli hawajalipa. Watuoneshe risiti ya Nickson Kibabage iliyolipwa fedha yake mwishoni mwa mwezi wa 4, watuoneshe risiti ya Nickson Kibabage walioilipa mwishoni mwa mwezi wa 6, watuoneshe risiti ya malipo ya Azizi Andabwile, ili waje sasa kuwa na legitimacy, yani kuja na uhalali wa kuanza kulalamika hiyo. Lakini kilichotokea jana wametwist story.
Kwamba milioni 30 ilikuwa Yusuf Kagoma. Swali jingine la kujiuliza, hata ukisoma ule mkataba walioweka wao, kama mlilipa milioni 30 mwishoni mwa mwezi wa 4, kwa nini kwenye ule mkataba unaonyesha kwamba installment ziko mbili, mwishoni mwa mwezi wa 4 na mwishoni mwa mwezi wa 6? Je, maandiko ambayo wao yaliwapa mamlaka ya kulipa yote kwa pamoja ni yapi? Yaani wao walifikiaje maamuzi yale ya kulipa tarehe ngapi hiyo, tarehe 30 hela yote na bila kuja kurekebisha mkataba? Kwa sababu ukisa kama mlikubaliana kulipata kwa utaratibu huu, utaratibu umebadilika wa malipo, lazima ufanyike kitu kinachoitwa addendum kisheria, nyongeza ya mkataba.
Ndio.
Je, hiyo iko wapi? Hawawezi kuonesha kwa sababu haipo, hawawezi kuonesha kwa sababu ukweli wanaujua. Fountain Gate ni klabu inayoendeshwa kwa mujibu wa taratibu, ni klabu ambayo inaheshimu sana vipawa vya watu na inaheshimu sana mikataba na inafuata utaratibu.
Ndio.
Kwa hiyo mimi nasisitiza kusema kwamba na jingine, swali jingine, kama sisi tumewadhulumu, kwa nini hawajatushtaki?
Ndio.
Kwa nini hawajashtaki Fountain Gate Football Club? Kwa sababu wanajua kuna correspondence za kutosha, kuna mawasiliano ya kutosha na kuna makubaliano ya kutosha kwamba kila mmoja alifanya kazi yake, kasoro Yanga tu walishindwa kulipa ndani ya muda. Huo ndio ukweli.
So data. No. Bana Lusajo rafiki yangu alikuwa na take note hapo wakati unazungumza katika hayo maswali ambayo sina kumuuliza wakili wa Young Africans mwanasheria Simon Patrick, bila shaka amenote vitu vingi sana, amenote down hapo na sisi tutapeleka kule, lakini tunakuja kwako.
Naam. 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 Naam.
Unasema malipo ambayo alitumwa kwa awamu moja kwa maana milioni 30 ambao Yanga wao wanasema ni kwa ajili ya Yusuf Kagoma. Ninyi mnasema malipo yale baadaye mkaja mkaconvert zote mkadumbukiza kwa Nixon Clement Kibabage na mkawapatia Young Africans release letter kwamba wamtumie sasa mchezaji ni mali yao, sio mkopo tena.
Naam.
Na mara baada ya kufanya hivyo Young Africans wao walichukua jukumu gani? Kwa maana kwamba Yusuf Kagoma ameshamkosa. Yes, walichukua jukumu gani? Kwa maana hakuna mazungumzo yote yaliyoendelea between ninyi na Young Africans kuhusiana na Yusuf Kagoma?
Baada ya kufanya kuandikia ile barua, wao hawakuonesha ma discussion zozote zaidi ya kwamba wakaja wakaingiza hela baada ya kupokea barua kama jana alivyokiri. Sasa zile fedha zilikuja badala ya mkataba kuvunjika, na ndiyo mazungumzo yaliyofuata yakawa hii milioni 30 sasa ambayo waliingiza Julai nje ya mkataba ule wa kule ambao ulikuwa Yusuf Kagoma na Nixon Kibabage, ukawa umekuwa settled. Kwa hiyo hizi zikawa zimetumika kwa maana ya mchezaji huyu anayeitwa Azizi Andabwile. Na ndio maana tukasema sisi kama wana madeni watupeleke kwenye mamlaka inayohusika, tukaonesha huo ushahidi na wao wanaujua. Mazungumzo yakafanyika, wakasema basi kama hapo basi kama hivyo sisi tumekosea ukweli, kwa hiyo basi hiki ambacho tulikiita tuwarudishie au la. Sawa mpaka na by the way waliingiza kwenye akaunti ambayo baada tu ya kuingia ile hela ilikatwa ikaenda sehemu tofauti ambayo sisi tukalalamikia, mungetuuliza hapo mungeweza kupata sehemu gani muingize, kwa sababu ulishavunja mkataba, mtakuwa mtuambie. Lakini hayo yote yakatumika naam
Ilienda wapi hiyo pesa? Ngoja Omari, ilienda wapi hiyo hela bwana? Ilielekea wapi? Ilipitia kwenye mlija gani?
na yeah, of course hiyo ni mambo mengine kidogo, ilienda sehemu nyingine ilikatwa juu kwa juu, kwa sababu ile kwenye akaunti kulikuwepo na deni fulani ambalo hapa sio sehemu yake. Kwa hiyo ndio maana sasa sisi tukasema kiubinadamu na kibusara, mlikosea na mtuingize kwenye shida nyingine, au sio bana? Kwa sababu kama ukweli hiyo hela sisi tulikuwa kama kipindi kile kuna mambo mengi yalitokea. Kwa hiyo wao ni busara kama alivyokiri jana kuipata ile barua, alitakiwa kwanza kama wenzetu wameshaandika barua ya kuterminate mkataba, kwa nini muende directly? Alafu mwanasheria anasema tuliashumu wana shida ya hela, wanakumbushia. Tunakumbushia nini? Hilo swali. Na kwa nini tukumbushie? Maana yake hawajatekeleza. Hiyo namba moja.
Ndio.
Namba mbili, je, kwa nini kwenye ile barua yenyewe tarehe 6 mwezi wa 7 aliamua kusoma baadhi ya maneno tu, hakusema swala la kusema hii ilikuwa ni taarifa ya kuvunja, kutuambia sisi tumevunja mkataba, ili waandishi muwaoji nyie, baada ya kupokea taarifa ya kuvunja mkataba mliwajibu nini? Mmevunja kweli au hamjavunja? Hawakujibu kwa sababu walikuwa wanajua kifungu cha 3 ndio cha kwanza wamevunja huo mkataba, wanafahamu hilo, na ndio maana viongozi kwa busara zao wakaona kwamba hii na kuna mchezaji mwingine ameenda kule anatakiwa walipe nayo pia. Kwa hiyo ikaonekana hii itumike kule, japo sisi hatukunufaika nayo kabisa, lakini kwa maslahi mapana ya mpira wa miguu, kwa maslahi mapana ya vijana wetu, tukasema sasa hivi viendelee, na ndivyo tulivyokubaliana, na ndio maana baadaye tukashtushwa kuona ile jambo likuja kuzaliwa tena mwezi wa 9 huko.
Sawa. Sawa. Sasa ndio. Ndio.
Jamani, hii dunia tunaenda wapi tena?
Sawa, sasa ninyi wote ni wanasheria. Na hapa wewe umeongea vizuri sana.
Naam.
Na of course hata yule ambaye hajui sheria anaweza akawa amedokoa dokoa vitu, lakini turudi kidogo nyuma.
Naam. Naam. Naam.
Inaonekana ni wazi Young Africans na ninyi mlikuwa mnapeana wachezaji. Yaani mnapeana wachezaji tu kwa kusaidiana saidiana, ama inakuwaje? Maana Yusuf Kagoma ameingia kwenye huo mchakato, Nixon Clement Kibabage kwa mkopo, na mkawa mnasubiria pesa zenu, baadaye mkaidivert hela kutoka kwa Kagoma mkaijaza kwa Kibabage. Baadaye kuna Azizi Andambwile. Kwani Azizi Andambwile pia ilikuwaje? Alafu tutakuja tumalizie na Yusuf Kagoma.
Na sasa kumwelezea Azizi Andambwile ieleweke tu kwamba hiyo dili yake ilikuja kufanyika na fedha zikatumika zile na makubaliano yalikuwa katika staili hiyo. Kuhusiana swala la kusema kupeana wachezaji, sidhani kama ni sahihi sana, ila ni ukweli kwamba vilabu vyote waga vina tabia ya kuzungumza kama mchezaji anafikia hatua anatakiwa, na sisi kama klabu ambayo tunakuza vipaji tunazungumza hivyo, sio tu hao. Tuko na yule mchezaji ambaye yuko South Africa, Sezi Gadiel Michael, wote mnafahamu. Tulizungumza na wachezaji wale, tukampa nafasi ya kwenda kucheza. Fountain na wachezaji Marekani, Fountain na wachezaji Spain, ina wachezaji Egypt, wote hao wameweza kukuzwa pale. Kwa hiyo sisi kipawa chetu ni kukuza talent. Kwa hiyo ikitokea mchezaji amepata nafasi kwenye vilabu hivi vikubwa kati ya Simba na Yanga kwa ndani ya nchi yetu, sisi kama klabu tunawahitaji, lakini tukasema tusiwanyime bahati yao. Kwa hiyo isichukuliwe kama tunapeana wachezaji, ila kuna kuwepo na utaratibu, na utaratibu ukifuatwa basi watu wanatekeleza. Lakini kwenye issue ya Kagoma, wao wenyewe ndio wamevunja utaratibu. Kwa hiyo mimi sisi tunawashauri waangalie mechi za kimataifa, waangalie taifa linawategemea, wasijiingize kwenye haya mambo ambayo kimsingi yanawavua nguo, hayakuwa na sababu yoyote. Na after all hili jambo liko mbele ya kamati
Ambayo ilikuwa haina makubaliano yoyote yale. Mwisho wa siku, kwa nini baadaye klabu nasemaje? Umesema hivi wao Yanga hiyo pesa ambayo walichelewa kulipa walilipa kwa makubaliano yapi, si ndio? Sasa swali ambalo pengine mimi nilitamani pia kufahamu, kama klabu ilikuwa haifahamu hizo pesa ambazo zimelipwa ni makubaliano yapi?
Yaani sikufichi, sijui kama uko mbali na mic na kusikia kwa shida tofauti na mzungumzaji wa kwanza.
Okay, sawa.
Hapo bila shaka wanipata hapo.
Naam.
Hapo unanipata?
Okay, ha?
Nilikuwa nasema hivi, pesa za alizochelewa kulipa Young Africans, umesema kwamba walilipa kwa makubaliano yapi? Yaani nyinyi mlikuwa hamjui wamelipa kwa makubaliano yapi, ambazo kwa mujibu wa maelezo yako kwamba waliingiza kwenye akaunti ambayo ninyi pia hamkutakiwa hizo pesa zikutakiwa kuingia kwenye hiyo akaunti, lakini kwa wakati huo, si ndio?
Kwa wakati huo.
Kiutaratibu, kwa nini hamkuwarejea Young Africans mwambie hizi pesa ambazo mmeingiza, licha ya kwamba zimeingia akaunti tofauti, mmeingiza kwa makubaliano ya nini sisi na ninyi?
Hizo si ndio maana nikamwambia baada ya malipo, baada ya wao kutuambia tumelipa, tukafanya mazungumzo nayo, kwa maana sasa hapa mlikosea, sisi tupandikia barua mtakuwa mtujibu kama mnaendelea au la. Baada ya hapo tuweze kuangalia the way forward. Ndio maana hitimisho ikaja ikaonekana kwamba itumike kwenye issue ya Azizi Andabwile.
Lakini wakati hizo pesa zimeingia, wao Young Africans waliwaambia kwamba hizo pesa ni za Kagoma ama za Andambwile.
Sisi tumeona vizuri. Sasa wao kipindi wanaingiza walikuwa wanasema kama Nixon Kibabage hata kwenye sports yao, sio kama unanielewa vizuri.
Kwa Nixon Kibabage, kama nimekunukuu vizuri mwanzoni umesema kuna mkataba wa kwanza ulikuwa unaunganika moja kwa moja na Kagoma pamoja na Nixon Kibabage, ambapo ulisema walitoa 30.
Mikataba miwili tofauti sio inaungukana. Ilikuwa ni mikataba miwili tofauti.
Ulisema siku ya kusaini, siku ya kusaini ilikuwa yani siku manake siku ambayo mlikuwa mnazungumza mikataba yote miwili ilikuwa ni siku moja. Na ukasema kwamba mkakubaliana kwamba 15 ziwekwe kwa Kagoma, 15 ziwekwe kwa Nixon Clement Kibabage.
Ndio sahihi kabisa.
Lakini baadaye,
Sio ziweke kwa niaba yao, maana yake ziweke kwenye akaunti yetu sisi, lakini wenyewe tunafahamu hii nusu ya huyu nusu ya huyu kama mkataba unavyosema.
yes, nusu ya huyo. Ehe, niko right kabisa eh. Baada ya hapo mkakubaliana kwamba 30 zingine watakuja kumalizia, lakini nyinyi mlivyoona kwamba wamepitisha muda, mkaona zile 15 ambazo zilitakiwa ziwe za Kagoma mzipeleke moja kwa moja kwa Nixon Clement Kibabage. Maana yake kwa Kibabage mkawa mmemalizana na Young Africans.
Yes, sawa.
Sasa swali linakuja kwenye hizi pesa ambazo umesema zilichelewa kuingia milioni 30, je, zilikuwa ni za Kagoma ama ni zilikuwa makubaliano ninyi kuhusiana
Arudisha maswali.
Sasa hayo maswali yabidi ajibu Yanga.
kuwauzia Andambwile?
Sisi hatuwezi kusema zilichelewa kuingia. Sisi tunachokisema Baada ya kufika Juni 30 hazikulipwa, kimsingi Yanga wamevunja mkataba. Sisi tukawaandikia notice ya kwamba mmevunja mkataba na tukawapa mambo ambayo sisi tunaona ya kufanya. Katika mambo hayo hatukuambia tuingizieni ile hela, tuliwaambia deal ile ishakufa. Sasa kibusara na kisheria wao walitakiwa, kama walikuwa wanataka kuendelea, walitakiwa kwanza watu consult sisi, kwa sababu ni ukweli wamevunja mkataba mpaka kufikia Juni. Fundamental principle pale ya mkataba ilivunjwa kwa kuto kulipa consideration, kuto kulipa nini, kuto kulipa ile fedha. Sawa. Sasa swala la kusema inaingia kwa ajili ya nani, inaingia kwa ajili ya nani, ni wao sasa ndio walisema kwamba waliingiza milioni 30 kwa ajili ya Nickson Kibabage, wakiashumu wao wanasema kwamba ile barua yetu ya kuambia tunavunja mkataba, wakiashumu kwamba tuna shida ya hela. Kama ulisikiliza vizuri press ya mwanasheria. Sawa, kwamba tulipopokea barua tukaashumu kwamba tukaona kwamba wao wana shida ya hela, baadaye tukawaingizia. Kama hapo hata kisheria haiko sawa. Kama mtu anaweza kuandikia barua kwamba kuna jambo fulani la kuwini na ukweli ambao wako kule, na tusubirie maamuzi ya kamati.
Watajua wajui, na sisi tutampigia hapa, tutamtafuta mwanasheria wa Yusuf Kagoma tuambie hilo la kwao na Young Africans likoje.
Naam.
Lakini sisi tunakushukuru sana wewe kwa ushirikiano wako, hakika umetupa vingi sana ambavyo vilikuwa vimejificha. Wanasema the hidden information watu wameweka hewani na vitu vimeenda sawa sawa.
Asante.
Tunashukuru sana, lakini pia ukarudi pia mara ya pili ukatupigia kuclarify vitu na vitu vimeenda vizuri kabisa. Lakini la Azizi limekwisha tayari, Andabwile tayari eh? Ama na yeye baadaye mtaenda tena?
Sisi kimsingi baada ya ile barua yetu na baada ya kuzungumza na viongozi wa Young African tulikubaliana kwa moyo mmoja kabisa, tukiwiwa au tukiongozwa na falsafa yetu ya Fountain Gate kama vile ni chemichemi ya vipawa, na tukiamini michezo muhimu hawa wachezaji ndio kazi yao mpira, na hizi kanuni zimewekwa ili watu tuzifuate, sio for cosmetics purpose, yani hazijawekwa kwa ajili ya urembo tu.
Ndio.
Tukasema kwa moyo mmoja kabisa hawa wachezaji ya Azizi Andabwile, Nickson Kibabage wache wakipige Young African Football Club na tunawatakia all the best. Lakini Yusuf Kagoma sisi tunasema kama club tulimuuza Simba Football Club. Kama wana arrangement zingine za private zimekiukwa, kuna sheria imekiukwa, hatuwezi kusema chochote, tunaachia mamlaka ambao wenyewe kisheria wana nguvu ya kusema kipi ni kipi kuhusiana na mikataba hiyo. Tunayazungumza hapa, tuko tayari kuyatoa sehemu yoyote na ushahidi upo, wala hakuna shida kuhusiana na mikataba hii ambayo tunazungumzia.
Basi sekunde 30 bwana, mpe neno rafiki yako wakili Simon Patrick.
Sasa nimpe neno gani bwana? Mimi nimtakie tu all the best. Nimshauri tu arudi kwenye vipengele vya mkataba wetu, avijadili vile, alafu atusaidie pia au awasaidie wanayanga wenzake kuona kwamba je, ikitokea mkataba pande mtu A na mtu B wameingia, alafu mtu mmoja akavunja kipengele kimoja cha mkataba, sheria zinasema nini?
Ndio.
Na ikitokea kwamba mmoja akasha kupa taarifa kwamba kwa kitendo ulichofanya mimi naona sitokuwa tayari kuendelea na mkataba huu, je, taratibu ni kurekebisha makosa yako au ni kurudi mezani kuangalia namna gani ya kuandika nyongeza, tunataka addendum to contract hapo. Na mimi sikufichi, Simon ni rafiki yako, all the best mimi namtakia, lakini kwenye hili nimwambie tuangalie zaidi maslahi mapana ya hizi pande mbili. Sisi tunafanya kazi zetu professionally, lakini lengo letu la msingi sio kukuza migogoro. Lengo letu la msingi ni kutatua migogoro, na pale migogoro inapotokea ni busara kukaa chini kutafuta njia sahihi ya kuweza kutoka hapo ambako tulipotoka. Hakuna nchi, hakuna watu ambao hawakosani. Mambo ya kutokosana, watu wanatofautiana.
Ndio.
Tofauti kati ya muelewa na asiyekuwa muelewa ni namna gani unatoka kwenye tatizo ambalo limeshatokea, na sio sasa nani anatakiwa kushinda na nini na nini. Tuweze kuangalia best interest za mpira wa Tanzania.
Asante.
Nimtakie all the best katika mapambano haya na katika kusimamia mpira wa Tanzania. Kama klabu kubwa tunategemea mengi tujifunze kutoka kwao. Naweza nikasema hivyo.
Bwana, ujumbe unaufikisha kama ambavyo umeongea na ufikisha vizuri kwa Simon Patrick.
Asante sana.
Asante sana.
David Pasco, mwanasheria amebubujika.
Sana. Na huyu ni zaidi ya msemaji. Yaani ukachana mwanasheria huyu hadi kupiga maneno yuko vizuri.
Wakati mwanasheria anazungumza mwanzo, wakati tunazungumza na rais wa Fountain Gate alisema alisikitishwa na Yanga kwamba kuna baadhi ya taarifa inawadanganya mashabiki wake, na nikasema sitotoa neno mpaka mwanasheria azungumze ili tusikilize upande wa pili.
Mpaka mwanasheria.
Na kwa mujibu wa mwanasheria nilivyomsikiliza, nikajiuliza swali, je, kama Yanga walipeleka jina la Kagoma TFF kama ni mchezaji wao,